Wakulima katika baadhi ya maeneo humu nchini sasa wataweza kununua mbolea kwa bei nafuu baada ya serikali kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 3.5 kupitia Wizara ya Kilimo. Hatua hiyo inamaanisha kwamba mbolea sasa itauzwa kwa kati ya shilingi 1775 na 3500. Aidha, wakulima kutoka maeneo ya mashariki, magharibi na ya kati wataweza kupata mbolea kwa bei hiyo huku wakijiandaa kwa msimu wa upanzi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Brenda Wanga.
To work with us in making sure that this fertilizer is available to all farmers in that region so that we can begin the journey to increase our food production initiatives.
Wiki moja baada ya ahadi hiyo kutolewa, wakulima wameanza kuwa na matumaini. Katika kaunti ya Kisii, mojawapo ya maeneo ambapo rais aliamuru mbolea ya bei nafuu kuwasilishwa, shehena ya kwanza imepokelewa katika mabohari ya bodi ya nafaka na mazao. Shehena hii ikiwa miongoni mwa magunia milioni 1.42 ya kilo 50 ambayo itasambazwa na Wizara ya Kilimo kwa mabohari ya NCPB katika maeneo ya magharibi, kati na mashariki mwa nchi. Wakulima katika maeneo hayo wanajiandaa kwa msimu wa mvua.
Sasa hapa Bungoma hatujaona hata mfuko moja ya mbolea, wakati tunasikia sehemu zingine za nchi steam nini mbolea imekuja.
Kwenye taarifa, kaimu katibu katika Wizara ya Kilimo anasema wizara hiyo imechukua hatua hii kufuatia amri ya rais na kutoa shilingi bilioni 3.55 kwa ajili ya mradi wa kusambaza mbolea ya bei nafuu. Fedha hizo itapunguza bei ya tani 71 za mbolea zinazotarajiwa kuwasaidia wakulima kupanda chakula katika ekari milioni 1.4 ya ardhi kwenye msimu wa pili wa upanzi katika baadhi ya maeneo. Mpango huu wa serikali unanuia kushukisha bei ya aina tofauti ya mbolea. Katika muda wa mwaka moja, bei ya mbolea imepanda na kufikia shilingi 6,500 kwa gunia ya kilo 50. Athari za hali hii zikishuhudiwa miongoni mwa Wakenya wa kawaida, ambapo bei ya unga wa mahindi ilipanda marudufu. Ruzuku hiyo iliyoanza kutekelezwa Jumatatu tarehe 19 inamaanisha kwamba wakulima watapata mbolea kwa bei ya chini. Gunia ya kilo 50 ya mbolea ya aina ya DAP na urea sasa itauzwa kwa shilingi 3,500 huku ile ya MOP ikiuzwa kwa shilingi 1,775 na ya sulfate of ammonia itauzwa kwa bei ya shilingi 2,220. Hata hivyo, wakulima wanaruhusiwa kununua magunia 100 tu. Licha ya agizo hilo, baadhi ya wakulima wanasema bado hawajapokea mbolea ya bei nafuu.
Bado sijapata mbolea ya kutosha. Kwa hivyo natarajia tu nipate mbolea ya bei nafuu, kwa sababu nimeshindwa kupata pesa za kutosha ni kununua hiyo mbolea ya bei kali.
Labda iko njiani na haijafikia wakulima.
Wakulima wanaimani kuwa wataweza kupata mbolea hiyo, huku wadau wakisema kuwa iwapo bidhaa hiyo muhimu itatumiwa vizuri, basi kiwango cha chakula kinachozalishwa kitaongezwa kwa asilimia 50 kwa haraka zaidi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.